Harmonize hajawahi kusema anataka kufanya kazi na mimi. Harmonize hajawahi.
Kwenye kipindi anafanya ile press conference pale, wakati anataka kufanya ile show yake ya Tabata, alikuwepo ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa pale na akasema kwamba anataka kufanya kazi na wewe.
Hakusema iko kitu. Mimi na nukuu, Harmonize alisema kwamba katika watu waliotoka mwaka jana na wanafanya vizuri mwaka huu, mimi ni msanii wake pendwa ama bora. Hakusema kwamba anataka kufanya kazi na mimi, kwa sababu angesema iko kitu, mimi nadhani hata mimi mwenyewe ningekiweka wazi tayari, kwa sababu mpaka mida hii tungekuwa tayari tushafanya kazi. Kwa hiyo bado haja, tunaongea mimi na Harmonize, tunaongea kwenye hizi issue za muziki hizi. Yule ni msanii mwenzangu, kwa hiyo lazima niongee naye, na mimi nafanya vizuri kama alivyosema. Kwa hiyo tunaongea, ikifika wakati wa kusema kwamba nimeshafanya naye kazi, mimi ni mtu ambaye watu washaongeaga sana kwamba nachelewa kutoa hit nini, lakini hapa karibuni nimetoa hit mbili hapa na zinapendwa nini. Kwa hiyo kama itafika hatua mimi kutoa nyimbo naye itajulikana tu. Mimi ni mtu ambaye nina miemko sana na kazi zangu yani, kwa hiyo lazima nitapost. Yeah.
Au umekuwa na upepo sana wa kusifiwa na wasanii ambao wanafanya vizuri.
Kuna collab
Yeah.
Diamond Platnumz kipindi anafanya interview alisema wewe ni kati ya wasanii ambao mmetoboa bila promotion kubwa wala bila kiki.
Yeah.
Hii hapa inakupa kichwa au inakuumiza na inakufanya ufikiri jinsi gani ambavyo unaweza ukarudi kwenye game?
Kwenye issue za kusifiwa na wasanii, nimeshasifiwa sana na wasanii. Kwa hiyo hata sasa hivi nikisikia msanii ananisifia siwezi kupata kichwa, kwa sababu nishaambiwa sana hivyo vitu. Lakini mimi ni kitu kilichofanya wao wanisifie ni mziki mzuri. Kwa hiyo mimi nitaendelea kufanya mziki mzuri. Sitoangalia kwamba, kwa sababu sio kila mtu anaongea kwa nia nzuri. Sisemi kama anasema kwa nia mbaya, lakini kila mtu ana jambo lake la moyoni ambalo analo. Kwa hiyo mtu anaweza akasema hivi, kumbe sisi ni binadamu bwana. Kwa hiyo tuendelee kufanya muziki mzuri. Yaani mimi naomba niendelee, yani watu wa Tanzania wanisikilize zaidi. Na vitu vingi sana. Na vitu vingi. Hata nilipokuwa naanza game mwanzoni mwanzoni watu wengi walikuwa wananiponda nini, lakini watu wameangalia nyimbo yangu hii nimetoa sasa hivi mwanzo mwisho haina Kiswahili. Haina Kiswahili, ni kitu kigumu sana kwa msanii ukifanya, na unaona hata Tanzania wanafanya wasanii wachache sana. Kwa hiyo tuendelee kufanya muziki mzuri. Watu wamenipendea kwenye muziki mzuri, kwa hiyo lazima niendelee kufanya muziki mzuri tu. Yeah.
Lody Music bado anasoma eh?
Yeah, mimi nasoma.
Inakupa changamoto gani kwenye masomo na totals pale unapokuwa class?
Yaani labda ungeuliza swali la nanipa changamoto gani kwenye masomo na muziki. Mimi totos wapo tangu hata sijatoboa yani, wapo. Sio kama najisifia, watoto wapo, watoto wanataka hela tu.
Ushakuwa star baba.
Watoto wanataka hela.
Aha.
Kuna watu sio mastaa wana hela. Watu sio mastaa, watu hawahojiwi, watu hawapo kwenye, yani sio ma celebrities, lakini wana vibunda vyao na watoto wanawafuata vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ni mipangilio yangu tu ya chuo. Mimi nina mipangilio mizuri sana chuoni na mambo ya muziki. Ndio maana mpaka leo tunaendelea. Yeah.
upcoming artist
Jamani, unaonekana una ukaribu na Lina, watu wanahusisha kwamba labda tunaweza mkawa mnatoka kimapenzi au ukaribu wa kawaida.
Yaani mimi kwanza ndo nimekuja kushangaa hilo swali hapa kwa sababu labda kama kuna screenshot zimevuja labda sijajua kwa nini watu wanasema hivyo. Na ukaribu na Lina, Lina ni msanii mwenzangu. Kwa nini watu waseme na ukaribu na labda Zcute? Ni watu ambao labda hata na comment kwenye page yangu nini. Lina hata comment kwenye page yangu. Kwa nini watu wanawaza vitu kama hivyo? Yule ni msanii mwenzangu, lazima tuwe tuna ukaribu. Huwezi jua labda anataka kufanya kazi na mimi au mimi nataka kufanya kazi na yeye. Lazima tuwe tuna ukaribu, lakini hakuna ukaribu wowote kwenye mambo ya sijui labda my relationship nini. Hamna. Kama jambo litakuwa heri tutalizungumza, lakini jambo bado halijawa heri. Na mimi sijatia sound.
Labda watu wanaona kwa kuwa bado hujamtambulisha unayetoka naye, wanahisi labda uko na mahusiano na Lina, labda umeweka wazo.
Sitoki na mtu, sitoki na mtu. Sitoki na mtu.
Upcoming artist wengi sana wamekuwa wakilalamika, hususan kama vile Marioo alishawahi kusema kwamba mabrother wao ambao wako tayari kwenye game na majina makubwa wanafanya sana kiki kiasi kwamba inasababisha upcoming artist wanakosa ile airtime.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ili swala wewe linakuaffect vipi au unalizungumziaje kwa ujumla?
Mimi niende tu kwamba yani kama mtu yuko pale kwa ajili ya kukusupport atakusupport. Kama mtu yuko pale kwa ajili ya kutokusupport hatakusupport. Yaani mimi hata kama ni unaona mimi ni upcoming, mtu anaweza akachukulia kwamba hakuna watu ambao wananipiga vita, lakini wapo wengi tu. Sasa ukishafahamu kama mtu huyo yupo, haiwezi kukuumiza kichwa, kwa sababu tumeshapigwa vita kabla hatujawa hapa tulipofikia.